Basi karibuni katika shairi. Shairi hili linasema popote nitakwenda. Ni Yoshua 1:9 Kikuyu tulisomewa, maneno yakatugusa pale tulipoambiwa, tukajua yatupasa injili kuhubiriwa. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Ni mchungaji Okindo neno alifafanua, goi goi wa matendo neno likatuzindua. Tumeuhisi upendo wa Yesu kutununua. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Ni injili shirikishi mwalimu alikazia, hili halina ubishi neno liliangazia, kuwa tuna ushawishi mwanga kuwamulikia. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. TMA ni nguvu katika kizazi hiki, tusifanye ulegevu, kila mtu ashiriki. Nuru hii ni angavu, kila mtu yabariki. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Kuweza jitegemea na mali kujipatia, muhubiri kakazia na sote tumesikia. Afrika ilisinzia, amkeni karudia. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Mungu ametubariki, mali zikafanye kazi. Sisi sote washiriki, tujitowe kwa uwazi, na vitu havitindiki katika kizazi hiki. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Utoaji wa kupenda ndiyo Mungu anataka. Uchoyo tukiushinda, shetani hutetemeka. Kwa umoja tukienda, kazi itamalizika. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Divisheni mashariki na kati mwa Afrika, kazi haikamiliki tusipovuka mipaka. Pale hapaingiliki, tukipenya tutafika. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Kosa la Yerusalemi kwenye miji kubakia, limeishika kaumu, kanisa linasinzia. Hatutakwepa laumu mijini tukibakia. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Yako mengi maeneo injili haijafika, sisi ndiyo tegemeo kwa kazi kukamilika. Tufanyeni kwa upeo iweze kumalizika. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. King'ora sasa chalia, dalili za sheria. Bwana amekaribia kutetemesha dunia. Nuru imetuzukia, twendeni kuambia. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Bwana harusi waja, bibi harusi amka, ni wakati anakuja, tamko limesikika. Tukeshe tukimgoja, tumlaki akishuka. Tukiwa na yeye Yesu ni popote tutakwenda. Barikiwe sana.